Ilikuwa ni siku tulivu sana, siku ya Alhamis. Nilipokea barua ambayo ilinishtusha sana na kujiuliza kwa nini hivi, kwa nini imetokea hivi? Sikuamini. Barua yenyewe ilikuwa inasomekana kama hivi: G yake, mambo G, nina kitu moyoni nataka kuongea, labda hata nikifa itakuwa kwa amani. Umekuwa mshikaji wangu sana toka first year mpaka tunamaliza. Kuna muda nilikutamani kweli, sema nawe unaringa au umeacha? Okay, iko hivi. G, sioni kama nina siku nyingi sana za kuishi. Nimeanza umalaya. Umalaya iliyoandikwa kwa herufi kubwa kuonesha msisitizo. Sioni aibu kusema toka form 1 na lala na walimu, wanafunzi hadi watu wa mtaani bila kujali. Ila nilipofika chuo UD na pachukia G, my whole life ikaanza kuwa ngumu sana. Nikaanza umalaya professional sasa, sio mastafu, sio wanafunzi, sio maaushiko police, sio wauza matunda wa chuo, madoni wa daa, sio wabunge. Sijui tu ni mwanaume gani hajalala na mimi. Wasanii ndiyo balaa, ila nikaja kupata bwana pale ardhi, alikuwa ni mlokole hivi. Akawa hapendi maisha yangu. Kweli nilianza kuchoka ule uzuri. Maumbile yangu yote niliwapa wanaume, vikaanza kuchunda kaka. Upo? Nimeishi maisha mazuri unajua G. Yani we kaka ungenichekea tu nadhani na wewe ungekuwa kwenye listi. To keep the story short G, natamani kujiua. Nisaidie mimi. Natamani kila msichana ajifunze kupitia mimi. Ikiwezekana andika andiko au posti barua hii. Ila tu usinitangaze mimi ni nani. Sina kizazi, naumia G, nina ukimwi, sehemu zangu za siri zimeoza, sijui ndio anaita vaginal nini zile, naishi kwa kuchomelewa kama chuma. Hakuna mwanaume hata mmoja anayenitaka tena. Nimepoteza utu wangu G. Wazazi wangu walikuwa wanajua nitakuwa injinia mzuri tu. Nini kimetokea kwangu mimi? G, nini kimetokea? Mbona hukunikataza au ulijua G? Nimelala na wanaume zaidi ya 200. Walahi mwezi mtukufu huu. Nimesagana sana na watoto wa UD na Memorial kule. In short vyuo karibia vyote. Sitoki kitandani na hudumiwa na mdogo wangu. Last week doctor kasema virusi vimekomaa usugu, maana sikuwa na kunywa dawa vizuri. I wish tuongee ila naona aibu. Ona hiyo diary. Kila page ina majina na wapi nimefanya uchafu wangu, nakiona kifo, sina elimu, sina uzazi, mgonjwa, sitamaniki tena. Moyo wangu umesema nikwambie, naomba kesho unisaidie kunipeleka kanisa lolote nikatubu. Ji, naumia, nimekuwa wa kunywa uji, niliona mwanzo haufai, sikuwaza kondom, najuta nyinyi jamani. Ji, umesoma akili zangu, nishauri basi, na kuomba nishauri please. Hiyo ilikuwa ni barua ambayo kama nilivyoweza kukuambia ilinishtusha. Sikuamini kwa nini imetokea hiki kwa rafiki yangu huyu. Mfuatiliaji wa Habari Kwanza, umesikia chote nilichokusimulia kutoka kwenye barua hii. Tuambie una ushauri gani kwake huyu dada. Usisahau kuandika hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe basi unaweza kusubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare. Hii ni Habari Kwanza, barua yenye maumivu na kuumiza kweli kweli.